Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya kupita takriban miezi miwili kwa msanii Harmonize kutoa ngoma zake akiwa anashirikishwa, tumeona sasa hivi msanii Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz wameanza kuachia nyimbo back to back, ambapo nyimbo hizo zimekuwa zikifanya vizuri hususan katika mitandao ya kijamii kama Boomplay, lakini pia YouTube. Tumeona Diamond Platnumz ameweza kuachia ngoma mbili, ambayo moja inaitwa Zuena, lakini pia nyingine inaitwa Yatapita, ambapo Yatapita imeweza kupokelewa kwa ukubwa sana kutokana na kwamba ameweza kuimba ujumbe ambao umeweza kuwagusa watu wengi, lakini pia nyimbo ya Zuena imeweza kuwagusa watu wengi, ambapo kupitia mtandao wa YouTube nyimbo ya Zuena ina views milioni 3 ndani ya siku 2, lakini pia nyimbo ya Yatapita ina views milioni 7 ndani ya siku 6. Sasa swala hili limeweza kuleta mkanganyiko mkubwa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikitajwa kwamba wasanii hawa wameanza kufanya hivyo ili kutaka kuweza kumpoteza Harmonize ambaye kwa sasa hivi amekuwa katika ramani nzuri ya mziki wa Bongo Flava. Sasa leo hii tunafahamu Harmonize alikuwa nchini Kenya katika show zake, ambapo leo hii ameweza kuhojiwa kuhusiana na swala la Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz kuweza kuachia ngoma back to back, ambapo inatajwa kwamba ni lengo la kutaka kumpoteza ili nyimbo zao ziweze kutake headline, lakini pia kuweza kuuza zaidi. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake ameamua kuwajibu wasanii hao wawili, ambapo tunafahamu Diamond Platnumz miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakimiliki Harmonize kipindi yuko katika record label ya WCB. Harmonize ameweza kufunguka na kudai kwamba wasanii hao wawili wasishindane naye hata mara moja, kutokana na kwamba nyimbo zao zote wakitoa, yeye akitoa moja tu ataweza kuwapoteza zaidi. Kwa hiyo wafanye kazi kwa malengo, lakini sio kwa nia ya kutaka kushindana naye, lakini pia kutaka kumpoteza katika ramani ya mziki wa Bongo Flava. Na akasema kwamba kila msanii ana riziki yake, hivyo basi ni wakati wao sasa hivi kuweza kufanya, lakini yeye siku za hivi karibuni atakuja na ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha Burna Boy, na akasema kwamba anaamini nyimbo hiyo itakuwa ni ya dunia kutokana na kwamba walichokifanya mule ni kikubwa zaidi na kile ambacho watu hawakutarajia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho ameweza kukijibu Harmonize na kusema kwamba Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz hawatakiwi kushindana naye kutokana na kwamba ana mikwaju mingi studio ambayo akiachia leo hii basi dunia itasimama? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye ndo wa kwanza kabisa kutembelea katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utakuwa upitwi na habari zote za burudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.